Karibuni tena kwenye ya LEX. Hivyo makini mwanzo mpaka mwisho. Kama utakuwa na swali, nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description. Kwa wale ambao bado hawajajiunga na hii exchange, bado na nafasi pia, nitaweka invitation code kwenye description. Kwa hiyo utakachokifanya utadownload tu application ya LEX kutoka Play Store, then utafanya registration katika invitation code utajaza ambayo nitaweka kwenye description pale. Kwa maswali zaidi pia nitaweka namba yangu ya WhatsApp. Kujua zaidi, kufahamu zaidi kuhusu LEX, utanicheki humo. Bado ni exchange mpya na kuna fursa za kupata income ya kutosha. Kwa hiyo kutoka kuna signals ambazo zinatolewa, kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanicheki WhatsApp ili nikuconnect na group la Telegram pamoja na group la WhatsApp kwa ajili ya signal hizo na maelekezo mengine zaidi na zaidi. Hivyo huu ni wakati wetu, bado ni mapema, sisi ni kama pioneers. Hivyo nitakwenda kuelekeza moja kwa moja bila kupoteza muda namna ya kufanya trade. Namna ya kufanya trade kutokana na nini? Na signal ambayo inatolewa. Signal, mfano wa signal ni kama huu hapa. Nadhani mnaona hapo kuna trade plan. Yeah, trade plan. Hii ni trade plan au tunaita signal. Tunaona hapo coin pair ambayo tunaitrade ni Spike kwa USDT. Hiyo ndo pair ambayo tutaifanyia trade. Hivyo watakuwa wanatoa signal ya kuingia, lakini baada ya target kukamilika watakuwa wanatoa signal ya kufunga au tunaita kusell. Huku ni kama tunafanya spot. Umeona? Kwa hiyo itatoka ya kuna nini, na nitaelekeza, nitachukua video moja ya namna ya kufunga trade yako. Kwa hiyo nadhani mnaona hapa kuna hii entry price ambayo nadhani ndo entry ambayo ipo sokoni kwa sasa, hiyo 0.00998, lakini tutabuy na date ni leo tarehe 22 mwezi wa 3. Hii time ni UTC, itategemea sasa wewe unaishi sehemu gani. Kwa hiyo hii UTC ni time ya UK nadhani, hivyo utaiconvert kwenda kwenye East African time. Na kwa haraka haraka hawa wametuzidi masaa matatu. Kwa hiyo saa 7:30 kwao, kwetu ni saa 10:30. Kwa hiyo sisi saa 10:30 mpaka saa 12:30 ndio muda wa kubuy. Lakini price yenyewe inatakiwa irange hapa. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo tunakwenda kubuy hii Spike over USDT. Hii ni pair, ndio maana kuna coin mbili, coin pair. Kwa hiyo zote hizo ni coin, lakini coin ambayo wanamiliki hawa LEX ni hiyo Spike. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo tutakuwa tunaifanyia hii hizo trade. Okay, twende sasa namna gani ya kufanya hiyo trade. Utarudi kwenye, utafungua application yako, kisha fungua account na minimum deposit ni dola 21. Hivyo ni lazima uhakikishe kwamba balance yako inasoma dola 21 USDT and above. Lakini pia kwa watu ambao wataanza trade kwa siku ya kwanza kuna bonus ya dola 2.68 ambazo zitakuja in Tron. Kwa hiyo pia mtanifuata inbox niwaelekeze namna kuziconvert kwenda kwenye USDT uongeze capital yako. Yeah. Kwa hiyo hakikisha akaunti yako ina dola 21 na kuendelea. Profit, target profit ni 3% kwa signal moja. 3% kwa signal moja. Make sure una close kwa kupokea signal. Kwa hiyo utapewa signal wakati wa kuingia, utapewa signal wakati wa kutoka. Kwa hiyo tuwe makini hapo na tuwe karibu na wale ambao tutawaalika kwenye biashara. Yeah. Kwa hiyo moja kwa moja utabonyeza hii sehemu hapa chini iliyoandikwa, kuna sehemu hapa chini imeandikwa trade. Kwa hiyo utaingia hapo kwenye trade, then ukishaingia kwenye trade utabonyeza pale juu, nadhani wote tunaona hapa juu kwenye hivyo vimstari viwili, ili kuitafuta hiyo coin pair ambayo tumeambiwa. Hii pair nadhani mnaona hapa. Hapa kuna pair ya Bitcoin na USDT. Sisi tunatakiwa kutrade Spike na USDT. Kwa maana hiyo utaklik hapo. Ukisha click hapo zitakuja hivyo.
Then utabonyeza hapo palipoandikwa USDT. Utaona zile coin pair zote za USDT pamoja na hiyo coin unayoitafuta wewe. Kwa hiyo utabonyeza USDT, then zitakuja coin nyingi. Tutakwenda kwenye coin yetu sisi ambayo sisi tunatakiwa kuclick hiyo Spike USDT. Kwa hiyo utabonyeza hapo, utabonyeza hapo kwenye Spike pamoja na USDT. Kwa ndo pair ambayo itafunguka hapa. Hii ni pair ambayo itafunguka. Kwa hapa sasa tunaweza tukafanya nini? Tukafanya trade. Kuhitaji kuona graph ya hii pair unaweza kubonyeza hapo juu, lakini ngoja tuelekeze, unaweza kubonyeza hapa kama utahitaji kuona graph, lakini si lazima kwa sababu tayari ushapewa signal. Kuna wengine ambao hawafahamu, kwa ambao wako interested wanaweza kaangalia graph hapo. Okay. Kwa hiyo hapa ipo kwenye upande wa purchase na limit order utaacha kama ilivyo. Hii hapa pia utaacha kama ilivyo, ndo market ambapo ilipo sasa hivi. Then hapa chini palipoandikwa available, hapa sasa ndo utaamua kuweka kiasi ambacho unahitaji kutrade. Kama una dola 100 unahitaji kuweka dola 50, utaweka tu hapa dola asilimia 50, itakusomea hapo chini dola 12 ambazo zinaingia sokoni. Lakini kwa mtu ambaye una amount ndogo ya USDT unaweza ukapeleka hadi mwisho. Kwa hiyo mnaona hapa, eh? Hapa mimi nakwenda kuziweka zote sokoni. Balance ya hii account yote nakwenda kuiweka sokoni. Kwa hiyo unachokifanya wewe ukishachagua pair ni kubonyeza hapa tu basi. Ni kuchagua kwamba ni kiasi gani unakiweka sokoni basi. Kama ni 100% ni zile USDT zako zote. Kisha utakliki hapo palipoandikwa purchase Spike. Ukisha click purchase Spike basi umeshafanya trade. Kwa hiyo issue ni kuchagua coin pair, issue ni kuchagua ni kiasi gani unakiweka sokoni na kubonyeza palipoandikwa purchase Spike. Na hii mnayoiona hapa ndo ile entry price. Entry price hapa nadhani mnaona. Entry price hapa imeandikwa 0.001001. Hizo ndo entry price zetu. Na hapa mnaona kwa bado tupo kwenye entry price yetu. Yeah, kwa hiyo nadhani mnaona hiyo price. Hapo hutobadilisha kitu. Yaani wewe unachokifanya unabonyeza tu hapo. Ukishabonyeza hapo uta click purchase Spike. Uta click purchase Spike. Nadhani tunaelewana. Yeah. Kwa mimi nita click hiyo purchase Spike, then nitakuwa tayari nimeshafanyaje? Nimeshanunua. Then ukishabonyeza hapo kwenye purchase Spike utakuja kubonyeza hapa palipoandikwa determine au determine kwa ambao wana pronunciation za namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo utabonyeza determine hapo, then mpaka hapo utakuwa tayari umefanyaje? Umeshafanya trade. Yeah, kwa utaiona hapo wewe sasa unaweza tu ukatoka online ukafanya shughuli nyingine. Hivyo ndo namna ya kutrade. Kwa ambaye atakuwa na question ataniuliza, kama nilivyosema nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kufanya trade. Kwa maswali zaidi mtu atanitafuta. Asanteni.